Land of milk and honey? What does it mean? The land of milk and honey.
Anauliza, je, tunafahamu nini maana ya nchi ya maziwa na asali? Kuna mtu yote anafahamu? You want them to answer?
Yeah.
Kama kuna mtu yote anafahamu maana ya hilo neno nchi ya maziwa na asali?
Ni neema ya vyakula.
No?
Ni neema ya vyakula.
David, you hear us well?
Okay, the answer is given. Means the grace of plentiful of provision, because people used to take care of livestock so they could milk, and also honey means plentiful of food. Give us your version.
Okay. I will explain exactly what it means, the land of milk and honey. Everybody know what it's milk, right? Milk is coming from the cows, from the sheep, from the goats, right? But you're wrong. This is not the meaning of the word milk in this sentence. The meaning of the word milk in the sentence, the land of milk and honey, it's mean olive oil. The land of olive oil, and the honey, it's not the honey of the bees, it's honey of the dates. And the honey of the dates, this is the meaning, the land of milk and honey. And it also want to show that the prosperity of this land.
Anasema kwa maelezo yake, maana ya jina nchi ya maziwa na asali ni kwamba pana wingi wa mafuta ya mizeituni, lakini pia asali inamaanisha mitende, lakini kwa ujumla ni neno la jina linaloonyesha utajiri ulio katika eneo hili.
Okay. Population in the Holy Land live today close to 8 million and a half, 8.5 million people. By the how many people live in Tanzania?
45 million more. Anasema idadi ya watu wanaoishi katika nchi hii inakadiriwa kuwa watu milioni 8.5, wanakimbilia milioni 8.5. Na mimi kumbukumbu yangu ilikuwa inaniambia sisi kwetu tuko watu milioni 45 kwenda mbele, lakini sijajua kwenye sensa ya hivi karibuni walipata idadi yetu kuwa ngapi. Watanzania tuko wangapi? Milioni 44, 45. Yeah, it's between 44 and 45 million.
Okay.
By very current census that was conducted.
Okay. Those 8.5 million divided to a few nations. First, we have 6.5 million Jews. Then we have 1.5 million Muslims. 1.5 million Muslims. And then we have 200,000 Christian and 120 Druze people.
Hao watu milioni 8.5 wanagawanywa katika makundi kama manne ya kidini. Kundi la kwanza ni la Wayahudi, wao wako milioni 6. Alafu Waislamu wako milioni 1.5, ni sawa? Okay. Alafu Wakristo wako 200,000. Alafu what is the other last group?
Druze. Druze people. Druze. D R O Z E.
D.
Druze.
Kuna hao watu wanaitwa Druze, hata mimi si ndo nasikia kwa mara ya kwanza.
It's a religion.
Lakini ni dini. Spelling is D R O
D R D R O Z E.
D R O Z E, Druze.
Druze.
Hiyo dini mimi sijui.
How many?
How many in number? The Druze ni watu 120,000.
120,000. Okay. Inside Israel, we have three territories that belong today to the Palestinian Authority.
First area is Jericho area, and we're going to visit today in Jericho area. Second area is Bethlehem area. We're going to visit Bethlehem on Friday. And the third area is Gaza Strip. Those three areas belong to the Palestinian Authority.
Ndani ya nchi hii ya Israeli kuna maeneo manne ambayo yanaangukia kwenye mamlaka ya Kipalestina. Eneo la kwanza
Jericho,
ni Jericho ambako tunaenda leo pale anapoonyesha. Eneo la pili ni Bethlehem, ni kule alikozaliwa Yesu.
Bethlehem.
Sorry.
And this is Gaza Strip.
Na huu ni ukanda wa Gaza, Gaza Strip. Tunafahamu habari ya ukanda, mara nyingi vita vinatokea kwenye eneo hili. Alafu ni hapa Bethlehem, alafu ni hapa Gaza. What is the fourth place? Jerusalem?
Bethlehem. We speak about everything.
Okay. The fourth place.
Bethlehem and Gaza Strip.
Three.
Three territory.
Ni maeneo matatu.
Okay. In Israel, we have four seas. We have the Red Sea that we saw yesterday near Eilat. We have in the west side, we have the Sea of the Mediterranean Sea. In the north, we have Sea of Galilee. We're going to visit Sea of Galilee on Saturday and Sunday. The area around Sea of Galilee, Saturday and Sunday. And in the middle, in the east side, we have the Dead Sea. So Red Sea, Mediterranean Sea, Sea of Galilee, and Dead Sea.
Katika nchi hii kuna bahari nne. Moja ni hii hapa chini, hapo tulipotoka jana, Bahari Nyekundu. Alafu huku hii hapa ni bahari ya Mediterranean, na hapa juu kuna bahari ya Galilaya, tutaitembelea, tutapita juu ya hii bahari kwa kupanda mtumbwi. Alafu huku kuna bahari iliyokufa ambapo tunaenda kuogelea leo. Kwa hiyo jumla nchi hii imezungukwa na I mean, nchi hii inapakana na hizo bahari. Red Sea hapa, Mediterranean hii huku upande wa magharibi, alafu bahari iliyokufa na Galilaya.
Besides those four sea, we have also one big river in Israel, and this river is Jordan River. Jordan River start here in the north part of the country, run into Sea of Galilee. From Sea of Galilee, Jordan River continue all the way through Jordan Valley to the Dead Sea. So Jordan River start in the north and end in the Dead Sea.
Na ukiacha hizo bahari alizozitaja, lakini anasema nchi hii pia ina baraka ya mto mmoja mkubwa. Huu ni mto Jordan ambao unaanzia hapa kaskazini kabisa, unatiririsha maji yake kwenye ziwa Galilaya, alafu unatoka kwenye ziwa Galilaya unakuja moja kwa moja kwenye Dead Sea. Na mnafahamu kwamba inaitwa Dead Sea kwa sababu haitoi maji, sio? Okay.
Okay, the four big city in Israel. First we have here the city of Jerusalem. Tonight we're going to sleep in the end of the day in Jerusalem. Jerusalem is also the capital city of Israel, and today live 800,000 people in Jerusalem.
Ameelezea pia mji wa Yerusalemu kama mji mkuu wa nchi hii, lakini wanaishi watu 800,000. Watu 800,000 wanaishi kwenye huo mji, na leo tutakwenda kulala Yerusalemu.